Na Nandy kapigwa chini na Zuchu. Kwa hiyo huwezi ukaja kuniambia kwamba eti Harmonize yupo juu kuzidi Diamond. Anajitahidi, ana jitihada kubwa sana tu. Yaani tungechukulia mfano hata Rich Mavoko alivyotoka WCB ya kuwa juu mpaka sasa hivi, yani unajua hata ukipita hivi yani nyimbo za Zuchu, yani Zuchu katamba sana. Na Nandy kapigwa chini na Zuchu. Na Nandy kapigwa chini na Zuchu.
Kupata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
Uko fresh kabisa?
Mzima wa afya.
Okay, mimi nakuita Zuchu wa Kinyerezi ama nitakuwa nimekosea?
Hata hujakosea.
Okay, sawa. Kwa upande wako kwanza, unajihusisha na mambo gani hapa Kinyerezi?
Mimi nasoma.
Darasa ngapi?
Niko form 2.
Form 2. Bwana, kwa nini saizi wanawake wa rika kama yako wamejiingiza katika wimbi la kumkubali Zuchu?
Zuchu kwanza yani ni dada fulani hivi, yani anajikubali. Yani anaimba, yani watu wengi wametokea kumpenda ghafla tu yani. Anaimba yani ana matarajio yake, anajikubali, anakubali kazi yake, ana matumaini yake naye.
Lini ulianza kumpenda Zuchu?
Zuchu mimi nimeanza kumpenda pale nilipoziona kazi zake kwenye TV, kila kitu chake. Yaani anafanya kitu yani kwa jitihada. Anajikubali. Anajikubali yani.
Okay, na ukiwa kama mwanafunzi alafu wakati huo huo unamkubali Zuchu, najua sumu ya mziki, kwa elimu, kwa upande wa elimu yako haikuaffect kitu chochote?
Haini affect kitu chochote kwa sababu wewe ni mtu ukishajua kwamba unasoma hutakiwi kubezi sehemu moja. Mziki una nafasi yake na kusoma kuna nafasi yake. Kuna muda wa kusoma na muda wa kufuatilia mambo ya wasanii nini. Hivyo vitu vipo. Ndio maana hata hao usione hivyo wanaimba nini, nao wamesoma, wamepitia mambo hayo, lakini hakubezi sehemu moja.
Haijawahi kutokea kwamba upo kipindi cha mtihani unafanya mtihani alafu sukari ikawa naimba kichwani?
Hapana. Hapana. Na kama ikitokea nitajitahidi jicontrol kidogo.
Ile ishatokea. Sema ukweli wako.
Hapana. Hapana.
Okay, sawa. Kwa upande wako wewe, labda mara baada ya kuweza kumuona Zuchu anafanya vizuri, ulihamasika kufanya chochote katika upande wa muziki?
Ndio, lakini sio wakati wangu.
Ila unatamani kwamba naye at least siku ingie studio ufanye kitu fulani?
Hicho kitu kipo, lakini sijakitia maanani sana.
Tutakwenda baadaye hapo ukisikia sauti yako. Lakini kuna upande mwingine tunaweza tukamwona Anjella wa Harmonize. Una lipi la kumzungumzia?
Anjella ninavyomzungumzia mimi kama mimi, anajitahidi. Nataka kama nilivyoona nyimbo yake ya Nobody nzuri.
Wanasema kwamba Anjella ndo msanii wa kike namba 1 Tanzania, hakuna mwingine ambaye anaweza kumfikia.
So kweli. Anaimba sijakataa, lakini yeye yani kuimba kwake, yani kila mtu unajua ana level zake, lakini yule level yake
Nani? Taja jina kabisa.
hapana.
Ko Anjella yupo kawaida.
Anaimba kama wasanii wengine, lakini unajua kuna naniliu mtu unaweza kujiona wewe ni wewe upo juu sana, lakini kuna watu wanakufiti. Yani ile
Labda wewe niambie kwamba level ya Anjella inafaa tumfananishe na nani?
Anjella, wasanii wachanga.
Kama yupi?
Anjella, Joy, Joy, Jolly.
Nani? Jolin.
Aliimba nyimbo na Bright.
Aha, kwa hiyo Anjella tumfananishe na Jolin.
Ndio.
Hebu rudia. Kwamba
Umfananishe na Jolly yule mdada Jolly aloimba na Bright.
nani? Nani? Sawa, nani tumfananishe nani na nani?
Anjella na Jolly.
Okay, kwa hiyo Zuchu tumemtoa kabisa.
Ndio.
Anyway, sawa. Una
Na hata kama ndo hivyo alikuja kwa muda mfupi, lakini ndo hivyo akapata nafasi ya kuwa juu mpaka sasa hivi. Yani unajua hata ukipita hivi yani nyimbo za Zuchu, yani Zuchu katamba sana. In short hivi.
before ya Zuchu alikuwepo Nandy. Unaamini katika mambo fulani hivi kwamba wasanii kuna baadhi ya vitu wanatumia mradi kuweza kukuza majina yao ama kubusi vitu vyao, tukiachana mambo ya kiki hapa na pale. Unafikiri kwamba ni kwa nini Nandy amekuja kupigwa chini na Zuchu?
Mimi nahisi lebo ya WCB.
Kwa nini lebo ya WCB?
Tukiangalia yani katika upande wa mziki, Diamond yani ni msanii mkubwa, hatukatai. Yani East Africa hapa Bongo, yani Tanzania ni mwimbaji yani mmoja maarufu sana na anaimba. Alafu isitoshe tukiangalia upande wa WCB, WCB ni jina kubwa, yani ni lebo kubwa. Kwa hiyo yani wewe ukihisi kwamba Zuchu kapigwa chini na Nandy, Nandy kapigwa chini na Zuchu, yani lebo ya WCB.
Oh, kumbe hapo mimi nimeelewa. Kumbe Zuchu anabebwa na lebo.
Hapana, Zuchu anajua kuimba, lakini yani kuimba anajua.
Anabebwa na lebo.
Afu hata tungesema kwamba Nandy angekuwa anaimba kama Zuchu, saa angetoka, lakini bado ile lebo ya WCB inawabeba.
Basi kumbe ukweli nimeupata. Basi kumbe Anjella wa Harmonize yuko bora zaidi kuliko Zuchu.
Hapana.
Sababu Anjella yupo katika lebo ambayo naweza nikasema ni ndogo kuliko WCB.
Amna.
Anyway, kwa upande wa wasanii wa kike labda tukiweza kumwangalia Harmonize, mzungumziaje?
Harmonize mimi namzungumzia kwamba anajitahidi, ana jitihada kubwa sana tu. Yaani tungechukulia mfano hata Rich Mavoko alivyotoka WCB, nyimbo anatoa lakini hawezi akamfikia naniliu kwa alipofikia.
Na siku hizi wanasema kwamba Harmonize bwana sasa hizi ndo number 1. Tukiachana na wasanii wote, msanii wa kwanza Tanzania anayeongoza kwa kuzungumziwa, anayeongoza kwa kila kitu ni Harmonize. Mwanzoni ilikuwa ni Diamond Platinumz. Unahakikisha vipi usemi huu au unazungumziaje kauli hii?
Kauli hiyo mimi naizungumzia kwa upande mwingine kabisa. Yaani Harmonize huwezi kusema kwamba eti kawa juu zaidi ya Diamond. Diamond unajua yule pale ni msanii mkubwa, anaimba, afu isitoshe kwamba Harmonize alitoka WCB na bosi wake alikuwa Diamond. Kwa hiyo huwezi ukaja kuniambia kwamba eti Harmonize yupo juu kuzidi Diamond au yeye ni msanii mkubwa hapa naniliu. Na hapo tunajua kwamba naniliu bosi wa Harmonize kabla hapo alikuwa ni Diamond.